Mzuzwa aweka ndani kule, inagonga Besela kudadadadeki, wanaondosha vijana wa Tabora United na kwenda kwa goalkeeper. Ball control, ball balance kwa Djigui Diarra, haina matata. Ilichongwa bomba moja kwa kichwa kile, alikuwa na Ibra Bacca, ikaenda kugonga mtambao wa panyi, ikarudi uwanjani. Afanalek maridadi kwelikweli, what a pass! Oh wow! Mzize amekea tena Prince Mpumelelo Dube. Dube kama na ficha nyeupe ile, Mwamsasema ni free kick, eneo zuri. Andy Bikoko Mwenda, nilisema we mbaya hiyo kwa Tabora United, mbaya hiyo kwa Tabora United, wanapasuka. Amedive we mbaya hiyo, mbaya hiyo. Jo Noel, unakwenda wapi? Unaweza kutegua nyonga. Anapiga tan Boka Shadrack Isaka Mete Shadrack Isaka Boka tena, Boka anapiga mtu tobo wao, anajaribu kuweka ndani kule, anaiondosha kimazabe zabe, ilipigwa tobo moja chubui ikaingia. Shadrack Isaka Boka Mete, sura inazungumza mengi. Tazama chubui hiyo, Shadrack Isaka Boka akapiga tobo nyingine, tobo mbili kwa wakati mmoja. Ukisikia mwana ukome ndo hii. Anapiga pasi kumtafuta Dube. Tazama ile tan ya Prince Mpumelelo Dube, ni classical tan maridadi kweli kweli, ugeukaji wa ajabu kabisa huu, unaweza ukasema ni ule mgeuko wa maajabu. Alipima nyuzi zile Prince Mpumelelo Dube kukamilisha 45 kipindi cha kwanza. Wanaondoka sasa. Heritier Makambo ni hatari, anajaribu kuingia ndani kule, cheza Djigui Diarra. Israel Patrick Mwenda, game iko on. Yanga wanaondoka na mali. Emmanuel Chigozi weka ndani katika nafasi lo. Dakika 45 wakati Joseph Akandwa nao akipoteza nafasi ya dhahabu sana mbele ya macho ya Djigui Diarra. Ni half time, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, mechi ya viwango vya juu kabisa. Usajili wa dirisha dogo kwa Yanga, kabumbu imeshaanza, mali ipo kwa Tabora United. Djigui Diarra anataka kumsimamisha fair play. Haya, kadi yako hiyo, anamuonesha Chigozi. Alimchezea fao Jonathan Ikangalombo. Pacome Zouzoua sasa anamwekea Mzize nafasi yake kuwa Mzize ameua Drogba Bongo. Mzize ni ball striker huyu, anapokea pasi sweet, pasi chocolate kutoka kwa Zizo wa Ivory Coast. Kunywa maji baba Jean Noel anabamiza maji chini, haoni kama yana maana tena. Counter attack ya maumivu kweli kweli, mkuki wa moyo. Goalkeeper Jean Noel alijaribu kucheza mpira ule, lakini mkandamizo ule aliuchangua mpira katika kipenyo murua. Clement Francis Mzize, ball striker, bao la pili kwa wananchi, bao la pili kwa defending champions wa NBC Premier League. Wananchi wanafurahi. Mzize anasema Eid Mubarak, mwananchi anafurahi hapa. Kibao kata kile kumtafuta Mzize, we Mzize, kwani kuna ugomvi hapa? We Mzize, wewe unaweza ukapelekwa mahakamani kwa mauaji. Bonge la shuti.
Kuna mkono wa offside bila shaka, anasema kuna offside. Wacha tuone. Pacome Zouzoua cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kuona tena. Wanapambana tena, anapoka Zizu, anamkea katika nafasi sasa, Dube! Prince! Prince Mpumelelo Dube, kisasi ni haki. Ukiua kwa upanga, ipo siku utauawa kwa upanga. Alifanya high pressing, Dube ka control mali, ball balance, ball control, ball technique, akaweka shuti la chini chini. Jean Noel anakandwa. Wacha tuone Mzize, Mzize na Frayo Ali Manusra. Mwamuzi anakwenda kumuonya Ibra Baka kwa kadi ya njano. Pacome Zouzoua, ball dancer professor, cheza pasi imefika kwa Prince Dube. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Makame Mdogo amenyosha kibendera kwamba ni offside. Makame Mdogo wa Shinyanga, yeye kwa macho yake anasema Prince Mpumelelo Dube ameotea. Hatari ya kuchukua goli tatu zote, 0 thalatha bin sufuri. Wacha tuone mechi imemalizika. Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League, Young Africans Sports Club wanalipa kisasi mbele ya Tabora United. Nyuki wanakumbatiwa na hawang'ati. Yanga wanaondoka, sura zimependeza, sura hazina manundu. Mfungo mwema wa Kwaresima. Assalamu alaikum, bye bye. Tabora United 0, Yanga 3.